Madai ya KatibaMpya sio madai ya CHADEMA peke yake. In fact, sio madai yaliyoanzishwa na CHADEMA. Ni madai yaliyoanza hata kabla ya CHADEMA kuanzishwa. Unakumbuka miaka mingi tulikuwa chini ya mfumo wa chama kimoja, na kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka 91 kulikuwa na vuguvugu kubwa la kudai kurudishwa kwa mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Na mwaka 90 Rais Mwinyi wakati ule aliunda tume ya rais iliyoongozwa na jaji mkuu wa Tanzania miaka hiyo marehemu Francis Nyalali, ili kuishauri serikali na nchi juu ya mfumo wa kisiasa. Sasa tume ya Nyalali ilitoa ripoti yake mwaka 91, miaka 30 iliyopita. Na katika ripoti ile ilisema sio tu kwamba turudi katika mfumo wa chama kimoja, lakini vile vile ilipendekeza kwamba tutengeneze KatibaMpya kwa sababu katiba ya sasa ambayo ilitungwa mwaka 77 haikidhi tena matakwa ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Kwa hiyo haya madai ya KatibaMpya yalianza kipindi hicho. CHADEMA imeanzishwa mwaka 92, mwaka mmoja baada ya tume ya Nyalali kusema kwamba tunataka KatibaMpya, nchi yetu inahitaji KatibaMpya. Kwa hiyo haya si madai ya CHADEMA peke yake, ni madai ya muda mrefu sana.